I can say this with a lot of confidence. Tarehe 12 December, we are going to celebrate Jamhuri Day pale Ruringu. Na ukitaka, kwa sababu Thomas ni wengi, fika huko uone ile kazi inaendelea. If that only calls for me going back to the president, nitaendelea. Na sasa ninataka mjue hivi, I want you to know very clearly that I will continue pursuing anything that belongs to Nyeri, because ni nyinyi mliamka asubuhi na mapema mkasema tugokera tene tuthure uriku. And we have a right to get what we are getting. Let me be very clear. Let it not be a hype. Ati, oh, ni, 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 ni. Don't elect parties. Let me be clear. A party is going to work for you. Who will work for you? An individual. So hata kama ako party gani, kwanza angalieni ako kwa hii party. Si party najua zitakuja nyingi. Niye huyu anakaaje? That I have a responsibility as your leader to lead you not where you want to go but where you ought to be. Tukubaliane hapo. Sio mimi niwapeleke mahali mnataka kwenda, na wapeleka mahali ambapo ninaona mnastahili. Last week, no, is it, yeah, last week mliona nilipeana ardhi kwa contractor. How many of you saw that? That I have already now handed over the site at PGH for the 1 billion hospital for Nyeri. Ningetaka kuambia hivi, kuna watu wanaenda State House na wanaangaliwa tumbo. Mimi sikuangaliwa tumbo. Nilienda kuwaletea nini? Hospitali. That hospital, chairman of chambers, if it is going to consume 200,000 bags of cement, zitanunuliwa wapi? Watanunua Nairobi ama hapa? Eh? Chuma zitatoka wapi? At the end of it ikiisha, tuseme tu kwa kutereza, mkatae kuvote for President William, atabeba? Atazibeba? Sitabaki pale. As we are speaking, we have another, I also was able to get another five, I mean, 500,000, 500 million block in Mwai Kibaki Hospital. It is going to be a 120 bed inaongezwa hapo. Contractor is already coming to the site. Hii ni ya 170. Tuko pamoja. As we sit here, we are going to get our dual carriageway coming all the way to Nyeri, going to Mweiga, and then going to Nyaribo. Because nimesema 4 term na nimekataa kusema 2 term. Tunaelewana? So I do not want any one of you to get confused in any way. Me, I'm struggling to bring to Nyeri what I need to be brought to. I can say this with a lot of confidence. Tarehe 12 December, we are going to celebrate Jamhuri Day pale Ruringu. Na ukitaka, kwa sababu Thomas ni wengi, fika huko uone ile kazi inaendelea. If that only calls for me going back to the president, nitaendelea. Na sasa ninataka mjue hivi, I want you to know very clearly that I will continue pursuing anything that belongs to Nyeri, because ni nyinyi mliamka asubuhi na mapema mkasema tugokera tene tuthure uriku. And we have a right to get what we are getting. Tunaelewana? Very good. Sasa kuna uchaguzi kesho. Kuna uchaguzi January. Kuna mtu atakutoa kura kwa mfuko? Haya, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee watu wa Nyeri? Niendelee nisiendelee? Mnipatie hapa saa hii mniambie wachana na hiyo mambo na mtaona nitakaa tu. Niendelee nisiendelee? As many of that opinion say aye. Thank you very much. May I also say this? On this matter that happened on Saturday, the president called me and instructed me and the commissioner to have a joint liquid mass to humbly request you to be living and alive for next year's county prayer day. Don't be in a hurry to go to heaven. Tunaelewana? Msiende mbinguni, tukutane hapa, tuje tuombe tena, tufunge hiyo account. Si ni namna hiyo? Wengi wanajiuliza governor wenu anaenda wapi akimaliza haya maneno.
Ukiniangalia, I'm looking younger, I'm looking fresher, and I think I can start all over again. What is your opinion? God bless you so much.